E bwana, tukio la siku ya jana likimuonesha star wa Bongo Flava Diamond Platnumz alipokuwa pale Dodoma kwa ajili ya show ya Wasafi Festival limeweza kuwashtua na kuwashangaza wengi sana baada ya shabiki mmoja kuweza kumnyakua kofia na kuweza kutokomea nao kusikojulikana. Lakini video zimeonyesha Diamond akichukizwa zaidi na kitendo hiko na kuonyesha kuwa na hasira kiasi cha kwamba kugoma kuondoka eneo la tukio na kuhitaji kofia ile mpaka ipatikane. Yes, ndicho kilichofanyika. Yes, walinzi pamoja na watu wengine walishirikiana kuhakikisha kuwa kofia ile inaweza kurudi mikononi mwa Diamond, na kikubwa alikuwa akilalamika kuwa kofia ile ndio ambayo alikuwa amepanga kuvalia nguo zake za siku husika. Ni kofia ya kijani hii kama unavyoona kwenye picha. Yes, ni picha, ni video na ni kofia ambayo ni ya mpira kikapu, yani Boston Celtics. Yes, ikiwa na logo hiyo, timu ya kikapu kule nchini Marekani. Ndicho ambacho Diamond alikitaja. Hatimaye kofia iliweza kupatikana. Watu wengi wameweza kukosoa zaidi kitendo hicho na kuonesha star mkubwa kama Diamond kumind kwa sababu ya kitu kidogo kama kofia, hiyo ninampunguzia thamani ama credit na kuona kuwa kumbe hakuna lolote wala sio chochote. Yes, mwanamitandao maarufu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika na kusema, Tanzania tuna wasanii wanapenda drama sana. Tazama hapa Mwambino, unaona kabisa umempanga mtu kuchukua kofia. Huwezi kupola kofia ukiwa na walinzi kisha uipate. Poor creative, poor arrangements. Yes, akaweka hii video ikionyesha tukio zima ambalo linafanyika hapa. Anasema swipe uone ucheke na mimi ni nini, ila Mwambino apunguze drama, huu ni utoto. Yes, comment ni nyingi zaidi kwenye posti hii ya Mwijaku. Huyu anasema acha upumbavu wewe, usichukulie kila kitu ni kutafuta kiki. Wabongo ujinga mwingi, kwa ulitaka asemaje wakati kapola kweli, acha umama Mwijaku. Anasema hiyo kofia hilo limezidiwa hadi na kofia kutrend hilo. Anasema mbona Simba kibegi kilitrendi, hukusema pua hilo, chezea Simba. Okay, sawa. Anasema hata kama umepanga tukio kama hilo tukio kama kusudio lake limetimia, hakuna shida, ndio lengo hilo. Ulitaka aibiwe kweli ama? Anasema sasa unaibiwa kofia Dodoma, Arusha si utavuliwa nguo kabisa. Anasema huyo jamaa kumbe hana pesa, dola 35 ndo analia hivyo. Huyu anasema hakuna drama hapo, Dodoma ni ndogo sana, kuipata ni rahisi, ingekuwa huku Mwananyamala asingeipata. Anasema na kuchukia mbwa hata sijui kwa nini. Anasema kama ni kiki ilikuwa nzuri na mwanzo mzuri, mwisho ndo tumeharibu. Haikutakiwa kupatikana ile kofia, ingeishia pale pale na valia nguo nyingi, ilikuwa ni kiki tayari. Kama kupatikana sasa lingetangazwa dau, alafu hata baada ya siku tatu jamaa ndo angeibuka kurudisha, alafu jamaa angelia na kusema mimi sio mwizi, ni shabiki mkubwa wa Diamond, ndo maana nilichukua kama kumbusho tu, kisha dai angemsamehe. Okay, hizo ni comment na maoni ambavyo itakiwa ifanyike. Anasema fanya creativity yako wewe na Matias kumpiga piga na Karunde. Okay, sawa. So anasema akili yako inaishia hapo na huwezi kula bila kutomtaja Diamond. Anasema tajiri we comment asomagi kabisa, ungekuwa unazifuta sana posti zako. Anasema wewe naye kilaza shule yako mpaka sasa haijajua English. Sasa huu upuuzi ndo nini? Au okay, sawa, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema kofia yenyewe ilivyosepa hata we kameramani mwenyewe hujajua iliko. Anasema hiyo iliibiwa kweli, sema upatikanaji wake umenichosha. Anasema mimi ni zaidi ya mzuri. Okay, sawa, hiyo ni comment. Anasema nimekusubiri tangu jana utie neno nikaona kimya. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wakicomment kwenye kile ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama unahitaji pia kuweka comment yako unaweza ka comment chini ya video hii alafu tuweze kwenda sawa. Hii ni Masheshe TV.